Nchimbi ni Mtanganyika. Nchimbi ni Mtanganyika. Mtu katoka Zanzibar, amekuja dakika moja bungeni, anakuja nafika anatukanwa na anatukana. Samia ndio kamtuma pamoja na Abdul, na aliwaambia nitaongea hivi, na wakamwambia go ahead. Umeelewa? Pia yule spika aliambiwa hakuna kumsimamisha. Kwa yale maneno singeweza kuongea maneno ya namna hii, mtu wa nani wa Tanganyika akaacha kusimamishwa. Na ndio maana kwenye bunge wameweka watu wao hawa wauaji wao, yaani wanaongea wanavyotaka tu, wanaongea wanavyotaka, wanaongea wanavyotaka. Hii disrespect kwa Nchimbi haitakiwi. Watanganyika tupinge, tupinge kabisa ukichaa. Watanganyika tuko milioni zaidi ya 60. Wazanzibari wako milioni 1. Hata milioni 1 si kama wanafika. Halafu anatoka kule kuja kutukana nani Mtanganyika bungeni. Nchimbi anapenda Watanganyika kutoka moyoni na hapendi mauaji na utekaji kabisa. Kwa nini anasema hivyo? Anaonekana na anaongea wazi. Anaongea wazi, anakuambia sitaki hata mambo ya vyama. Vyama kugombana gombana na vyama sio vitu vizuri. Chama kile kufanya nini? Chadema anafanya yao, wewe unafanya ya kwako. Yaani Sera anafanya ya kwao. Sijui DP anafanya vya kwao. Kuna tatizo hapo? Yaani mtu akiongea kidogo unabweka, unabwatuka, Samia unabwatuka, unabwatuka, unabwatuka kama mmekunya. Nyie Wazanzibari mkomanzike kabisa. Au Wazanzibari atakuwa kufukuzwa wote bungeni, mbwa wote takataka kabisa. Samia mwenyewe kula atoke kumara mama yake. Firauni kabisa. Yuda mamake aliyemtoa kumani msenge huyo mamake. Ana uyuda gani? Yaani kwa sababu nyewe mmemuua John Pombe Magufuli kuongea vile akasema na nani na message aliyomwachia mnamuita Yuda. Nyie wakenge weusi nyie mbwa kabisa. Mnamuitaje Yuda nyie fara nyie kumamako zenu? Wasenge. Eti Yuda nyoko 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 kubara mamako zenu. Taka taka weusi kabisa. Wewe msenge mwenye kichwa kama boga la kiangazi. Una jeuri ya kuja kumwambia Nchimbi tena kwenye bunge la Tanganyika? Wewe sio Mtanganyika, msenge wewe. Kwanza nyewe ni wakimbizi Waarabu mliokimbia huko kwenye vita. Mmekuja huku mmepokelewa, mmefugwa hapo kama manguruwe mbwa nyie. Alafu nakuja kumtukana Nchimbi kumama kozeni. Mimi Nchimbi nampenda kwa sababu ya speech zake. Nchimbi je kunidoubt katika kuongea bwana, kusema oh yeah, nampenda. Nampenda. Mimi sio CCM na mimi sio Chadema. Mimi nishawaambia kabisa chama changu ni Tanganyika One na kinakuja. Na mimi ndio rais watakaye kugombea katika Tanganyika One. Mimi ndio rais ambaye nimechaguliwa kugombea.
Jamani, simesikia yule Malambo yuko nani? Yuko Russia. Na Choko Abduli yuko Russia. Na Choko mwingine wako Russia. Si mnanielewa? Machoko yote yako Russia. Nasikia kule mwenzangu jana amefirwa hatari. Abduli kapata danga. Si mnajua ile nilifirwaje? Samia ndio hivyo tena, maskini ya Mungu amepiga miti na ndomo. Piga miti na ndomo. Hello. Kujeni, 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 kujeni jamani. Samia anasikia katombwa na kufilishwa jana. Tombwa na kufilishwa nakwambia. Nasikia Samia ni mseko mseko usiku kaka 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 kaka. Sijui mnanielewa? Simona li Abduli liko kule. Picha mmeziona. Hamjaziona picha? Abduli kapata mabwana wa Kirasia. Piga pumbu za katari kufunue. Yaani mama anatombwa, mtoto anafirwa. Si mnanielewa? Nali Sumai liko. Sumai mwenyewe yuko Russia. Sasa ni fulu mifurumbisho, ni firumbisho wa kwenda mbele, ni mifurumbisho. Jamani. Mimi ndio Rachel Dangwa, sifanyi watu wanalala, bwana, watu hawalali kwa ajili yangu. Peji zingine bila kuniposti mimi zitafuatiliwaje kwa mfano? Mwanaharakati OG zitafuatiliwaje kwa mfano? Jamani, tuendeleeni kusema tarehe 7 mwezi wa 7 maandamano ni nchi nzima.
Kuanzia mama mwenye mimba, mtoto tumboni lazima adai haki yake kwa hawa wauaji. Mnaweza kuona yanayoendelea ndugu zangu wa Tanganyika. Mnaweza mkaona yanayoendelea ndugu zangu wa Tanganyika. Sio ya kuficha, kila mtu anaona, hata mtoto yuko tumboni. Hawezi kukaa kwa amani hii serikali ambayo imejiweka madarakani. Watu wanaopigania hii serikali kwamba ikae madarakani ndio wanaopata faida zao, wanajua wanapata kitu gani. Wanalipwa, sisi hata tulipata 100. Wanalipwa, ndivyo ilivyo. Genge la Samia halilali, nalitetemesha, nalinyenyemesha, michoko yote, mimavikunuka, misagaji yote, kuda deki italalaje kwa mfano? Na wakati ile Rachel Dangwa Sterling niko hapa mkomboa wa taifa. Unaona navyo tapatapa na watapatapatisha hatari. Tapatapatisha kuda deki. Ikulu lazima itoke. Hamwezi mkaua Watanganyika nikawaangalia hivi. Mimi nimeacha kazi zangu zote kwa ajili ya Watanganyika na sio kwa ajili ya mtu mmoja au watu wawili au watu watatu au watu watano. Nimeacha kazi zangu zote kwa ajili ya Watanganyika milioni zaidi ya 60. Mnanielewa? Sasa basi, ukiona nimeacha kazi kwa ajili ya watu milioni zaidi ya 60, mtaona mipofu. Nimewashika. Yaani shingo lile halitoki, yani alipo nimewashika. Michoko inaweweseka nakwambia. Misagaji inaweweseka nakwambia. Inaruka huku na huku. Samia wewe na wasenge wenzio, lazima Ikulu utoke. Narudia tena. Ni lazima na sio ombi. Wewe na machoko wenzio lazima Ikulu utoke, utake usitake, kwa fimbo, kwa viboko, kwa vinyongorokoto, kwa vovote, lazima. Na lazima nchi uikimbie. Nasema lazima nchi uikimbie. Mimi ndio mkuu wa Tanganyika 1. Tanganyika bwana ni Watanganyika. Yaani unawezaje kutoka vichochoroni huko Zanzibar na wasenge wenzio unakuja kutuendesha sisi Watanganyika? Umetulia ndugu zetu. Tena umeanza kwa rais wetu John Pombe Magufuli, ukaja kwa Watanganyika. Miaka hiyo umeua, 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 ukavunja, ukavuka mipaka, ukavuka mipaka. Sasa basi, I said, lazima Tanganyika ukimbie na lazima kiti hicho uondoke. Chokochoko mnazozitafuta mnazitafuta ninyi kwa kuwaua Watanganyika. Na msisahau tarehe 7 mwezi wa 7. Tarehe 7 mwezi wa 7 Watanganyika ni lele lele mama mama. Tarehe 7 mwezi wa 7 Watanganyika ni wako barabarani, tuko barabarani wote. Mwenye kubeba shoka, mwenye kubeba jiwe, mwenye kubeba dumu, mwenye kubeba chochote, mwenye kubeba hiki, mwenye kubeba hiki. Mmeua sana Watanganyika mpaka mnadiliki sumai kukata vichwa vya Watanganyika. Wewe Mafele, wewe George Bagemu, nao wasenge wenzio. Bwana, hii namba nyingine. Hii line ni 100 Pro Max. 100 Pro Max. Hii line ni moja, haigawanyiki. Halafu mjue kabisa nyota yangu ni Lion. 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 Hii nyota yangu Simba. Sijui nyewe wenye manyota magadi Samia kumara mama yako nitakubamanza na Watanganyika. Wekeni visenti vyenu. Rachel Dangwa nimeshawaambia wekeni visenti vyenu. Yes. Niko hapa as a Sterling.